Bado tuko nje ya uwanja Mkwakwani hapa Tanga na tunaongea na wadau, mashabiki mbalimbali wa soka kwa kuelekea mchezo wa fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Azam dhidi ya Yanga ambao utachezwa saa 9 alasiri katika uwanja huu wa Mkwakwani. Niko na shabiki maarufu wa Yanga kama Mama Manji ambaye amekuwa akienda sehemu mbalimbali kusapoti Yanga, lakini hata Algeria pia alikuwepo. Mama Manji, leo mechi ndo saa 9:30.
Oh. Sasa naiona iko vizuri.
Vipi, unaonaje timu yako?
Naiona iko vizuri. Wachezaji ngaje wamechoka, lakini naona watajituma. Morrison yupo, namwamini. Namwamini Msonda pale mbele, naamini kikosi chote, naamini mabeki wangu wote na waamini wapo.
Mtapata matokeo?
Utapata matokeo.
Mmeuza silaha kwa mpinzani kwa maana ya Feisal Salum ameenda huko. Hamwezi kuona itakuwa tatizo msimu ujao.
Feisal kwanza naipenda Yanga. Najijua hilo, ni mteja wangu, ni mtu ambaye namjua, ni shabiki wangu ambaye ni mchezaji wangu ambaye namjua. Anaipenda Yanga na yuko kule kikazi. Nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu, juzi aliongea vitu vizuri sana. Ametufurahisha si wana Yanga. Nilikuwa sijaiviona, lakini baada ya kusikia kauli yake kusema nashukuru viongozi wangu wameniuza, nawashukuru na naombea dua wana Yanga wote, tuko naye pamoja. Kwa sababu Azam na sisi sio ugomvi. Ile ingekuwa Simba ndio ugomvi. Na tunamwambiaje akienda Simba tunammaliza. Akienda Simba tunammaliza.
Mnamaliza vipi sasa?
Tunajua sisi jinsi ya kummaliza. Lakini akiwa Azam kidogo atacheza kidogo, sio sana, kidogo.
Kwa nini kidogo?
Kidogo.
Feisal ana uwezo mkubwa, kwa nini kidogo?
Nakwambiaje kidogo? Kwani uwezo mkubwa, kwani watu walienda kule, alienda kule Ngoma hakuwa mzuri? Amecheza mwaka mmoja alafu ikawaje? Alafu akawaje mpira? Sasa hivi analima nini? Vitunguu kwao. Hii ndio Yanga. Yanga usiondoke, watu wanakuhitaji. Umemwona Msuva? Nakumbuka tulikuwa tunaenda kucheza na Gor Mahia mpaka ile nimeshikilia jezi nataka kudondoka pressure. Aliiomba Yanga. Mkataba wangu umeisha wazee, na hapa ndio hivyo tena. Yusufu Manji yuko pembeni, lakini nawaomba kwa sasa hivi naenda kutafuta maisha. Mimi naenda kutafuta maisha. Naombeni peni razi. Wazee wakampa razi. Naenda kijana kafanye kazi.
Azam FC wana imani sana, kuna Abdul Suleiman Sopu ambaye amekuwa akimfunga sana Diarra toka akiwa Coastal Union mpaka sasa hivi Azam FC. Haikutia wasiwasi?
Ana jeuri hiyo sasa hivi. Na hata funga. Mbona pale Taifa kila akifunga mpira wake hauna mashiko. Anafunga tunarudisha ndio ajue kama Yanga timu kubwa. Alitufunga Arusha magoli mangapi? Matatu, na akarudi yote. Magoli yake hayana nguvu.
Lakini leo mnamkosa Mayele ambaye ndio top scorer wa timu.
Mayele sio hoja, sio hoja Mayele, wapo watu. Wapo watu pale wa kufunga, wapo wazuri tu. Mayele kuondoka sio kila siku atakuwa anacheza Mayele, kuna siku ataumwa. Engineer alilijua hilo na ndio maana kasajili. Alilijua hilo, huyu kuna kuumwa, akiumwa huyu tutamchezesha nani? Wapo wale nao mastreka wazuri tu. Kwa hivyo atacheza vizuri tu, atacheza. Lakini kama Sopu, kiniambia Sopu magoli yake hana mshiko, hana nguvu. Kwa sababu akifunga tunarudisha, hata Taifa katufunga tunarudisha. Sasa yani magoli yake hana ile. Yanga ana nguvu.
Leo ngapi?
Leo nafunga goli 2 bila, goli 2-1, kushika hilo. Goli mbili, magoli siyajui atakayofunga, lakini mimi kwa mtazamo wangu kuna magoli haya 2 bila au 2-1.
Anafunga nani?
Shikilia hapo hapo.
Mama Manji, safari nyingi za Yanga unaonekana ukienda. Nini kinakusukuma kila mahali mpaka nje ya nchi? Algeria umeonekana umeenda. Sijui wapi South Africa umeenda.
Uaminifu, wananipenda sana GSM, uaminifu wangu, kuishi na watu vizuri, kauli. Mimi ni mtu mzima. Kauli zako natakiwa unavyoishi na watu. Uwe na kauli nzuri, usiwe na kauli mbovu. Ukipewa mzigo lipa. Engineer, mzigo ukitoka mpya anauliza mama Manji ushapata mzigo? Kitu cha kwanza. Hapa anauliza, anakuwa anafuatilia mama Manji kamaliza deni. Sasa wewe hujamaliza deni utapewaje, utapewaje kipaumbele? Udhulumaji mbaya, usio na dhulumu matajiri. Matajiri ishi nao vizuri, sio mdhulumati. Wale watu bwana wamekuja kutuwezesha sisi. Wakina mama ambao sisi tumechoka. Wanajua mama zetu wapate riziki na watoto, alafu unaenda kumdhulumu wa nini? Unaenda kumdhulumu GSM kakutoa, ngoja nimekupa mzigo unaenda kauze. Lete hela, alafu tena unaenda kumdhulumu. Akili hiyo.
Kwa hivyo mimi najua kula na kipofu. Mimi Mama Manji najua kula na kipofu. Napewa mzigo, labda naweza kupewa mzigo wa milioni 80, nikauza nikapeleka yote hela. Umenielewa? Unaobaki namwambia bosi tushamalizana na wewe, uliobaki wa kwangu. Sawa sasa njoo tuingie mezani tupige mahesabu. Tunapiga mahesabu au ushamaliza deni. Uliobaki ndo kwangu. Mimi kwanza nakuwa nauza jezi zile nauza. Naweza nikauza jezi hata milioni 10. Kwenye milioni 10 kachukua shilingi 10,000. Najua hii 10,000 nitakula na watoto wangu nyumbani. Nipeleke hii hela kwanza. Nauza najua mzigo wa milioni 80. Nikimaliza namwambia njoo tukae chini, mzigo wako nimemaliza. Sawa sawa. Nauza, nimeuza jezi ngapi kwenye milioni 10 kadhaa. Mwingine anataka kugawana na bosi kati kwa kati. Apeleke milioni 5, milioni 5 abakishe nyumbani. Hiyo biashara nimefanya biashara kimataifa Lilongwe miaka 20 na nimekuja kuacha wakati Magufuli anaingia madarakani ile mara kwanza nimekuja kupiga kura, ndio hiyo ndio nimeacha. Kwa hivyo mimi biashara naelewa biashara. Na nyumba hizi kwa sababu ya biashara. Na nyumba Mbeya kila mjini ambayo inaitwa Mbugani na nyumba moja. Keko na nyumba moja. Tegeta Salasala na nyumba. Sasa kwa hivyo mimi yote nimepata kwenye biashara. Unifundishi biashara, nimefanya biashara kimataifa na ndani ya kimataifa. Kwa hivyo naelewa kama wewe unamjua kuna mtu anaitwa Karigo pale Yanga, muulize, nimefanya naye biashara Lilongwe na tumejuana naye Malawi huko. Yaani nidanganyi Malawi yote mimi ile naijua, na Malawi wafanya biashara wengi wananijua.
Shukrani sana mama.
Asante. Kwa hiyo ujanja ujanja sio mzuri. Kwenye biashara natakiwa uwe mkweli, uwe muwazi na usiwe na tamaa na hela ya mtu. Hela ya mtu iogope, ni haramu.
Shukrani sana.
Asante sana.